Hitmaker wa ngoma ya Ninogeshe Nandy ameweza kufunguka kuhusiana na hisia zake na mtazamo wake kutokana na project mpya ya Alikiba baada ya Alikiba kuweza kuzindua kinywaji chake kipya kinachokwenda kwa jina la Mo Fire. Nandy jana ameweza kupiga story na The Playlist ya Times FM na Lil Ommy na kufunguka na kusema kwamba kwake imemtia motisha na kumpa hasira zaidi ili aweze kuwekeza katika nje ya muziki, na pia amesema kwamba ni kitu ambacho kinapaswa kuiga kwa wasanii wa sasa kuweza kuwekeza nje ya muziki. Nikimnukuu Nandy mwenyewe anasema kwamba tuweke maneno pembeni, kwa kweli nilivyoona alivyotambulisha kinywaji chake aliniinspire kutoka moyoni mwangu. Ameniinspire kwa kinywaji kwa sababu ukiangalia the package ya kinywaji chake jinsi ilivyo ni project fulani hivi ambayo ipo so serious. Hayo ni maneno ya Nandy. Lakini pia Nandy amesema kwamba sio Alikiba tu peke yake ambaye amemhamasisha katika kuweza kuwekeza nje ya muziki, ameweza pia kuweza kumpigia saruti msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwa uwekezaji ambao ameufanya nje ya muziki. Tunafahamu kwamba Diamond ana miradi mingine nje ya muziki ambapo ana product kama Diamond Karanga, Chibu Perfume, lakini pia tunaona ameweza kuwekeza hata kwenye upande pia wa muziki. Tunaona lebo yake kubwa, pia ana TV, ana radio ambayo so soon itaweza kuwa hewani. Kwa upande wa Nandy amesema kwamba tunaambiwa nje ya kuimba tunatakiwa tuwekeze nje ya muziki wetu, na ndicho hichi kaka zetu wanafanya. Ukimwangalia kama Diamond, Alikiba, ni vitu ambavyo wanatuhamasisha sana. Kama unakumbuka vizuri, mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2018, siku ya reception party pale ndani ya Serena Hotel, Alikiba aliweza kutambulisha kinywaji chake kipya kinachokwenda kwa jina la Mo Fire ambacho so soon kitakuwa kinapatikana mtaani, lakini kwa sasa hivi kinywaji hicho kinapatikana tu kwa baadhi ya watu, hasa wale ambao wamechaguliwa, hawakijaingia bado kabisa sokoni, yani inamaanisha mtaani. So utaweza kukipata kinywaji hichi cha energy drink kutoka kwa Alikiba kinachokwenda kwa jina la Alikiba Mo Fire.